Mtakumbuka shirika letu limekuwa likitoa mikopo mbalimbali ya ukubwa tofauti, mikopo mikubwa na midogo. Lakini katika midogo hii tungependa sana watu waelewe hii sehemu ya SACCOS. Tunaita SACCOS lakini ni mikopo midogo midogo ambayo ina uwezo wa kubadilisha kabisa sura ya uchumi wa nchi yetu kwa kutoa mikopo ambayo inatosheleza kabisa kutekeleza mradi mpaka ukakamilika. Katika mpango tulionao hivi sasa, wanachama ambao tunaita SACCOS wana uwezo wa kukopa mpaka shilingi milioni 300 kwa mkupuo. Ukiangalia milioni 300 ni mitaji ambayo inaweza ikatoa viwanda vidogo vidogo ambavyo vikazalisha bidhaa nyingi na kutoa ajira za kutosha kwa Watanzania na kwa wanachama, lakini vile vile ikakusaidia kukuza uchumi. Mpaka hivi sasa mtaona tumeanza katika mradi wetu ule wa Mkulazi, tunatoa mikopo kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, lakini lengo ni kutoa mikopo kwa ajili ya kujenga hivyo viwanda vidogo vidogo katika sekta zote. Na hivi sasa tumeshapewa ardhi, tupo katika mpango wa kupewa ardhi kule Singida kwa ajili ya alizeti. Kilimo cha alizeti kitaendana na kuchakata mafuta kwa ajili ya kutengeneza mafuta ya kula, double refinery. Lakini tutaangalia katika sekta nyingine zote na katika maeneo mengine yote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataarifu wanachama wetu na wabia wetu hasa ambao wapo katika vikundi vya SACCOS kwamba hiyo mikopo ipo, kuna fedha za kutosha. Tulianza huo mpango mwaka jana, lakini mpaka mwaka huu wa fedha unaokuja ambao umekwisha anza, umeanza jana, hiyo mikopo ipo tayari.